Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na mapema wiki hii Rais wa Marekani Joe Biden alitia saini kwa sheria muswada wa miundombinu wa dola trilioni 1 za Marekani baada ya miezi kadhaa ya kuchelewa, huku ukiwa na mzozo wa kidemokrasia kuhusu fedha za matumizi ya kijamii. Muswada huo unajumuisha dola zipatazo bilioni 550 katika matumizi mapya ya miradi ya miundombinu kama vile barabara, madaraja, reli, maji ya kunywa, mifumo ya maji machafu, na sehemu nyingine ya kifurushi cha miundombinu hiyo inahusisha matumizi yaliyoidhinishwa hapo awali. Basi tuungane na mwenzangu Idi Ligongo kwa taarifa kamili.
Thank you, thank you, thank you.
Katika hafla ya kusainiwa kwa sherehe huko House South Lawn, Rais Joe Biden alitia saini mswada wake wa miundombinu wa pande mbili wa dola trilioni 1 kuwa sheria na akasifu kama mfano wa kile ambacho ushirikiano wa pande mbili unaweza kufikia.
The world has changed, and we have to be ready.
Dunia imebadilika, tunapaswa kuwa tayari. Wamarekani wenzangu, leo nataka mjue tunawasikia na tunawaona. Mswada ninaokaribia kuutia saini kuwa sheria ni uthibitisho kwamba licha ya wakosoaji wa Democrat na wa Republican wanaweza kufanya kazi pamoja na kutoa matokeo. Tunaweza kufanikisha hili.
Rais anatarajia kutumia sheria hiyo kurejesha umaarufu wake na anasema itatoa ajira, maji safi, mtandao wa kasi na mustakabali wa nishati safi. Uungwaji mkono wa Biden umepata pigo huku kukiwa na ongezeko la mfumuko wa bei na kutokuwa na uwezo wa kubadili kikamilifu afya ya umma na uchumi kutoka kwenye COVID-19. Hapo awali kiongozi wa walio wengi katika Senate ya Marekani Chuck Schumer alisema mswada wa miundombinu wa dola trilioni 1.2 unajumuisha fedha zinazohitajika sana kuboresha mfumo wa treni ya chini ya ardhi katika jimbo lake la New York.
Because New York has such a high percentage of our mass transit riders,
Kwa sababu New York ina asilimia kubwa sana ya wasafiri wanaotumia usafiri wa umma, tutapata asilimia kubwa ya fedha hizi.
Akipambana na viwango vya kura ya maoni vinavyodorora, Rais Joe Biden alianza Jumanne kwenye ziara ya kitaifa ili kuwashawishi wa Marekani wa kila siku kuhusu manufaa ya mpango wake mkubwa wa miundombinu uliotiwa saini hivi karibuni. Kituo cha kwanza kilikuwa ni New Hampshire, jimbo ambalo halikumpenda katika kura za mchujo za rais mwaka jana. Akitembea kwenye daraja lenye kutu la vijijini la New Hampshire ambalo limepewa alama ya kipaumbele kwa ukarabati tangu mwaka 2014, Biden alielezea sheria ya miundombinu kwa njia ya moja kwa moja.
Folks, it's not hyperbole to say.
Ndugu zangu, haitakuwa kutia chumvi kusema kwamba ujumbe wako unalenga kwa kiasi kikubwa mahitaji yako ya watu wa New Hampshire, maswala ambayo yanajadiliwa kila siku kwenye meza zetu za chakula na watu wachache. Huu sio mswada fulani mkubwa sana. Ni hivyo, lakini ni juu ya kile kinachotokea kwa watu wa kawaida.
Rais ambaye kura zake za maoni zimeendelea kupungua hata baada ya kupitishwa kwa muswada huo, anaomba uvumilivu kutoka kwa Wamarekani waliochoshwa na janga hili na wasiwasi juu ya kuongezeka kwa mfumuko wa bei. Mchambuzi wa masuala ya siasa Abdullahi Boru anasema kupitishwa kwa muswada huu na kusainiwa na Rais Biden ni hatua kubwa, si kwa chama cha Democrat tu bali kwa nchi nzima.
Ukiangalia ikipigiwa kura ya maoni, baadhi ya vipengee hivyo vimekumbatiwa sana na wengi wa watu nchini. Karibu 70% na wanakubali kwamba miundombinu nchini Marekani yanahitaji kubadilishwa, yanahitaji kujengwa upya, yanahitaji kufanyiwa ukarabati. Kwa hiyo sidhani kama hii itawaathiri, lakini chama cha Republican kwa upande wao wamefanya juhudi chungu nzima kuhakikisha kwamba kumuonyesha kwamba Bwana Biden ametekwa nyara na baadhi ya watu walio katika mrengo wa kushoto wake. Kwa hiyo hiyo ni siasa na siasa lazima itapigwa, lakini kimsingi kadri tunavyokwenda mbele, je, nafasi ya rais wa zamani aliyemtangulia Bwana Biden ni gani? Kwa kuwa yeye na wale ambao wanaomuunga mkono wanahisi kwamba hawajatendewa haki na wanaamini hiyo sana. Kwa hiyo kama yeye atajitokeza, itakuwa sasa katika muda wa uchaguzi utakaofanyika baada ya mwaka mmoja na uchaguzi Baadaye katika mwaka wa 4 ya Biden itakuwa ni vizuri, ukizingatia kwamba chama cha Democrats kwa sasa hawana watu ambao wana uwezo, wana mvuto, wana usemi baada ya Biden kuondoka.
Naam, na kufikia hapo tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari. Tafadhali tuungane tena wiki ijayo, lakini usikose kuangalia mitandao yetu Twitter, Facebook, Instagram na kwingineko. Kwa heri kwa sasa.